REA wa awamu ya tatu mzunguko wa pili chenye urefu wa kilomita 5 kutoka pale tulipo tepu umeme. Na wananchi wote wa eneo hili nadhani wote wanafurahia kupata huduma ya umeme, na tumeshaunganisha wananchi 53 kati ya wateja 64 kulingana na uwezo wa transformer yenye ukubwa wa KVA 50. Kwa hiyo tunaendelea kuwaunga wateja kwa kupitia mradi wa vitongoji ambao sasa hivi umeshaanza na mkandarasi yuko kazini sasa hivi anaendelea na hatua ya kusurvey. Basi baada ya mkandarasi kumaliza kusurvey ataendelea na hatua nyingine ya kusimika nguzo na kuwasha vitongoji vyote. Kwa wilaya ya Mbozi tuna vitongoji 178 ambavyo vitakwenda kupata umeme kwa awamu hii ya sasa hivi.
Sisi tumefika hapa, tuko kwenye ziara ya kukagua utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tumefika hapa tumegundua nyie wananchi wa kata hii mna bahati kuliko pengine kata zote katika mkoa wa Songwe. Moja, vijiji vyenu vyote vimeshafikiwa na umeme. Uongo si kweli? Bado vitongoji vichache, nadhani kufika mwezi wa 9 wa 10 vitongoji vyo umeme utakuwa umefika. Hiyo ni kazi ya Mama Samia. CCM oye! Lakini kama itoshi, kata yenu ya Nyimbili, na kwa kazi nzuri anayofanya diwani, vijiji vyote vinapitiwa na barabara, hakuna kijiji hata kimoja ambacho barabara haijafika. Lakini kama itoshi, kijiji cha Masangula, nimetoka hapa, kina zahanati nzuri. Mama Samia halali usingizi kwa ajili yenu. Ndio maana naona yote haya, mimi na kamati yangu tunakuja kuchejea hayo yanafika, tunaona yapo. Sasa mnataka nini? Kama itoshi, katika sekta ya kilimo, Mama Samia ameleta mbolea ya ruzuku, kila mmoja amelima. Nina hofu tu mwaka huu inawezekana serikali ikashindwa kununua. Uongo si kwa serikali, mkuu wa mkoa. Mwaka huu Songwe tazalisha kuliko miaka yote kwa sababu ya mbolea ya ruzuku. Hivyo wananchi wa Masangula, hamuoni kama hii Mama Samia anawapenda? CCM oye! Nani kakosa mbolea hapa? Wote mmepata? Mmelima? Mazao ni mazuri. Sasa mnataka nini zaidi ya kusema Mama Samia oye? Baada ya kusema hayo, ndugu meneja wa TANESCO, nikupongeze kwa leo kuona transformer iko pale, na diwani kuhakikishia kamati ya siasa kwamba umeme upo, umeshafika vijiji vyote, bado vitongoji vichache, na naamini pengine kufika mwezi wa 10 umeme utakuja umeshika, umefika takriban pengine nusu ya vitongoji ambavyo vimebakia. Na kupongeza sana kamisa, na kupongeza maana hii ni eneo lako na wewe ni mwene Nzunda. Nimesikia umesema Mwakata nikasema kweli ni Nzunda. Hongera sana. Hongera sana. Kwa hiyo wananchi, msiwe na wasiwasi juu ya chama chenu kiko kazini, serikali iko kazini, na sisi kama Chama cha Mapinduzi tutaendelea kuisimamia serikali kuhakikisha kwamba kero zote zinakwisha. CCM oye! Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kijiji cha Masangula pamoja na vijiji vingine vya kata ya Nyimbili vyote tayari kwa sasa vimeshapata umeme, licha ya changamoto kwamba bado baadhi ya vitongoji havijapata. Tuna vitongoji 19 vilivyopata umeme ni vitongoji 7, lakini serikali inaendelea kufanya juhudi kuhakikisha kwamba maeneo yote yanapata nishati hii. Tunaamini pia nishati ya umeme itaongeza chachu ya maendeleo. Kwa kiwango gani? Kwa kweli ukiona mahali popote palipo na umeme unaona jinsi ambavyo biashara zinachangamka. Kwa hiyo fursa za kibiashara zitaongezeka, lakini pia zile huduma ambazo watu walikuwa wakizifuata mbali, kwa mfano kwenda kuunganisha vyuma au kuunga vyuma mjini, sasa vitaungwa katika eneo la